Sikujua maumivu ya mpaka niliposalitiwa na yule niliyemwamini sana, nikampa nafasi ya karibu kwangu, akaniumia visigino, akanigeuka kama nyoka kunidhuru. Maumivu ya usaliti ni makali, yanachoma moyo na roho iliyo imara haipukutiki. Mwanadamu anaweza badilika, hawezi badilika. Sikujua maumivu ya mpaka niliposalitiwa na yule niliyemwamini sana, nikampa nafasi ya karibu kwangu, akaniumia visigino, akanigeuka kama nyoka kunidhuru. Maumivu ya usaliti ni makali, yanachoma moyo na roho iliyo imara haipukutiki. Mwanadamu anaweza badilika, hawezi badilika. Moyo wangu umezimia ndani yangu, vitisho vya mauti vimenikabili, maana si adui aliyenishutumu. Kama ingekuwa hivyo ningalivumilia, bali ni wewe mtu uliye kama mimi, rafiki yangu wa karibu, tulioishi pamoja kwa shida na raha. Yesu akalia machozi ya uchungu kwa busu la usaliti wa Yuda, akasema, Baba wasamehe, hawajui watendalo. Moyo wangu umezimia ndani yangu, vitisho vya mauti vimenikabili, maana si adui aliyenishutumu. Kama ingekuwa hivyo ningalivumilia, bali ni wewe mtu uliye kama mimi, rafiki yangu wa karibu, tulioishi pamoja kwa shida na raha. Yesu akalia machozi ya uchungu kwa busu la usaliti wa Yuda, akasema, Baba wasamehe, hawajui watendalo. Msiri wangu ni yule niliye Ahithofeli, mshauri wangu mkuu, mbona umeniacha ukajiunga na uasi wa Absalomu? Daudi akawa na hofu, akatamka kwake, Mungu ligeuze shauri la Ahithofeli liwe ubatili, na maarifa yake yawe ujinga, jinsi maizi mafuhubunisha fahamu upumbavu hapa ni mzito. Ahithofeli amefeli. Msiri wangu ni yule niliye Ahithofeli, mshauri wangu mkuu, mbona umeniacha ukajiunga na uasi wa Absalomu? Daudi akawa na hofu, akatamka kwake laana, Mungu ligeuze shauri la Ahithofeli liwe ubatili, na maarifa yake yawe ujinga, jinsi maizi mafuhubunisha maramu upumbavu abani mzito. Ahithofeli amefeli. Moyo wangu umezimia ndani yangu, vitisho vya mauti vimenikabili, maana si adui aliyenishutumu. Kama ingekuwa hivyo ningalivumilia, bali ni wewe mtu uliye kama mimi, rafiki yangu wa karibu, tulioishi pamoja kwa shida na raha. Yesu akalia ya uchungu kwa busu la usaliti wa Yuda, akasema, Baba wasamehe, hawajui watendalo. Moyo wangu umezimia ndani yangu, vitisho vya mauti vimenikabili, maana si adui aliyenishutumu. Kama ingekuwa hivyo ningalivumilia, bali ni wewe mtu Kama mimi rafiki yangu wa karibu tulioishi pamoja kwa shida na raha, Yesu akalia machozi ya uchungu kwa busu la usaliti wa Yuda, akasema, Baba wasamehe, hawajui watendalo.
Moyo wangu mimi, moyo wangu umezimia ndani yangu, vitisho vya mauti vimenikabili, maana si adui aliyenishutumu. Kama ingekuwa hivyo ningalivumilia, bali ni wewe mtu uliye kama mimi, rafiki yangu wa karibu, tulioishi pamoja kwa shida na raha. Yesu akalia machozi ya uchungu kwa busu la usaliti wa Yuda, akasema, Baba wasamehe, kwani hawajui watendalo. Moyo wangu umezimia ndani yangu, vitisho vya mauti vimenikabili, maana si adui aliyenishutumu. Kama ingekuwa hivyo ningalivumilia, bali ni wewe mtu uliye kama mimi, rafiki yangu wa karibu, tulioishi pamoja kwa shida na raha. Yesu akalia machozi ya uchungu kwa busu la usaliti wa Yuda, akasema, Baba wasamehe, kwani hawajui watendalo.
Moyo wangu umezimia ndani yangu, vitisho vya mauti vimenikabili, maana si adui aliyenishutumu. Kama ingekuwa hivyo ningalivumilia, bali ni wewe mtu uliye kama mimi, rafiki yangu wa karibu, tulioishi pamoja kwa shida na raha. Yesu akalia machozi ya uchungu kwa busu la usaliti wa Yuda, akasema, Baba wasamehe, hawajui watendalo.
Karakana
Karakana kitovu cha ufundi alipo seremala mkuu, mwenye uzoefu, mwenye tajriba, anabuni kutengeza. Kando yake aliketi yule kijana mdogo, akitazama kwa makini alivyofanya Yusufu. Yesu alijifunza kwa makini kwa maisha yake ya kesho ya ukombozi wa mwanadamu.
ya ukombozi wa
Tuimbe Emanueli, Mungu yu nasi.
Mungu yu pamoja nasi, Imanueli,
Emanueli, Mungu yu nasi. Tuimbe Emanueli, Mungu yu nasi.
Kwa seremala bao lile lililo baya hunyosha
Seremala kuna bao lililo baya, yeye hunyosha uzi kwa kalamu yake ile ya mate huitengeneza kwa randa, malainisho huandika kwa bikari. Watu wanapokutazama wanaona gogo lisilo hata na faida, lakini Yesu anapokutazama anakuona kama bao nzuri. Unapojiona hufai ndugu, wastahili kutupwa mbali.
jiona kwamba hufai,
Kumbuka Yesu bado anakupenda sana.
na kama mashariki
Na kama mashariki ilivyo mbali na magharibi atakuweka mbali nayo dhambi. Emanueli, Mungu yu nasi. Na kama mashariki ilivyo mbali na magharibi atakuweka mbali nayo dhambi.
na kama
Emanueli, Mungu yu nasi. Kwa seremala kuna bao lililo baya, yeye hunyosha uzi kwa kalamu yake ile ya mate
bao lile lililo baya
Kwa randa, malainisho huandika kwa vikari, watu wanapokutazama wanaona kwako lisilo hata na faida, lakini Yesu anapokutazama anakuona kama bao nzuri. Unapojiona haufai, wastahili kutupwa mbali.
Jiona kwamba hufai,
Kumbuka Yesu bado anakupenda sana, kama mashariki ilivyo mbali na magharibi atakuweka mbali nayo dhambi. Imanueli, Mungu yu nasi.
na kama
Na kama mashariki ilivyo mbali na magharibi atakuweka mbali nayo dhambi. Imanueli, Mungu yu nasi. Mkono wake Musa waonekana kuchoka, nduguye Haruni aja na kuinua mkono huo uliochoka. Pindi ainuapo mkono, ushindi unarejea kwa Israeli. Wote wanashindwa, Haruni ainuapo mkono. Mkono wake Musa waonekana kuchoka, nduguye Haruni aja na kuinua mkono huo uliochoka. Pindi ainuapo mkono, ushindi unarejea kwa Israeli. Wote wanashindwa, Haruni ainuapo mkono. Sipate choka, inua mkono, Haruni wewe tekeleza. Tazama Israeli apata shindwa, mkono ukiwa chini, japo nguvu ni adimu, jitahidi uchovu usije kulemea.
Utazama Israeli apata shindwa, kazi isonge, shuhuda
Kazi shuhuda na zitolewe, tuache mapuuza, tupate inua mkono, sipate choka, inua mkono, Haruni wewe tekeleza.
we tupate
Tazama Israeli apata shindwa, mkono ukiwa chini, japo nguvu ni adimu, jitahidi uchovu usije kulemea.
utazama Israeli kazi isonge, shuhuda
Shuhuda na zitolewe, tuache mapuuza, tupate inua mkono.
we tupate. 1 2 1 1 2.
Uonapo UPINDE umepamba anga, japo mawingu yametanda yajaza anga, japo mvua inyeshe gharika ije, haitagharikisha dunia tena.
Uonapo upinde umepamba, haitagharikisha kumbuka ahadi Jalali katika siku zile za Nuhu.
Kumbuka ahadi yake Jalali zamani, katika siku zile za Nuhu aliposema sitaiangamiza tena dunia kwa maji, imewekwa akiba kwa moto na kiberiti.
Dunia kwa maji imewekwa akiba kwa moto na kiberiti, heri ukitubu.
Heri ukitubu.
Uonapo upinde umepamba,
Uonapo upinde umepamba anga, japo mawingu yametanda yajaza anga, japo mvua inyeshe gharika ije, haitagharikisha dunia tena.
japo mvua inyeshe haitagharikisha kumbuka ahadi Jalali katika siku zile za Nuhu.
Kumbuka ahadi yake Jalali zamani, katika siku zile za Nuhu aliposema sitaiangamiza tena kwa maji, imewekwa akiba kwa moto na kiberiti.
Dunia kwa maji imewekwa akiba kwa moto na kiberiti, heri ukitubu.
Heri ukitubu. Unapo gubikwa mawingu meusi yakitanda juu ya maisha yako, wingu la simanzi linapokuzingira, giza totoro la kufumba macho usione, matumaini yanapofifia,
Unapogubikwa gubigubi mawingu meusi yakitanda juu ya maisha yako, wingu la simanzi linapokuzingira, giza totoro la kufumba usione matumaini yanapofifia, Naye mwovu anapokuzia uoga, tafakari ahadi ya Bwana ya kwamba sitaleta gharika usoni pa nchi. Watoto wangu nawapenda, upinde Bwana ameutangaza tumaini kwa wanadamu. Unapogubikwa gubigubi, mawingu meusi yakitanda juu ya maisha yako, wingu la simanzi linapokuzingira, giza totoro la kufumba macho usione, matumaini yanapofifia, naye mwovu anapokuzia uoga, tafakari ahadi ya Bwana ya kwamba sitaleta gharika usoni pa nchi. Watoto wangu nawapenda, upinde Bwana ameutangaza tumaini kwa wanadamu. Unapogubikwa gubigubi, mawingu meusi yakitanda juu ya maisha yako, wingu la simanzi linapokuzingira, giza totoro la kufumba macho usione, matumaini yanapofifia, naye mwovu anapokuzia uoga, tafakari ahadi ya Bwana ya kwamba sitaleta gharika usoni pa nchi. Watoto wangu nawapenda, upinde Bwana ameutangaza tumaini.